In Jesus name. Tupigie makofi mazuri. In the mighty name of Jesus Christ. Karibu sana Baba Askofu.
Amen. Let us appreciate our national patron. Hiyo ndio mnapigia Pastor Frank nayo. Amen. Let us appreciate him. Amen. Amen. Are you there? Mumeshinda aje? Mumecheza? Eh? To extend conference iende mpaka next week. Mutirenda kulima. Mainuka. Amen. Let us appreciate them as they sit down in the presence of the Lord. Hallelujah. Before I proceed, we can have our seats in the presence of the Lord. Amen. Before I proceed, allow me to bring Reverend Joy here for her to come and say hi. Let us appreciate our mama in the name of Jesus. Amen. You can do better than that. Let us appreciate her well. Aje aseme hi, alafu anapokuja toa kitabu chako na kalamu, because our tonight session is a bit deep.
Praise God. Praise God again. Mko salama? Pia sisi tuko salama. And we are here to be ministered by our bishop. And please make sure as you walk out of that door, kuna kitu ambayo umeshika. Sawa? Thank you. God bless you.
Amen. Your bishop is born again this night, and I am so happy that for the 3 days that we have been here, it has been encouraging and life-changing. Ni wangapi wanasikia maisha yao imechukua a new direction? Amen. Maisha yenu yamechukua a new direction. Amen. Wale wako nyuma, hai. Mnanisikia vizuri? Amen. I don't want to take much of your time kwa sababu nataka muende mlale mapema. Ati hapana. Mnajua saa 1 niko hapa? Mnajua saa 1 asubuhi nitakuwa hapa? Alafu nilikuwa nataka niulize kabla tuendelee. Ni wangapi hawajawahi funguliwa ku kipaimara? Wangapi hawajawahi funguliwa sakramenti? You have never tasted the sacrament. Wewe hebu simama. Wale ambao hawajawahi funguliwa kupokea sakramenti. Good. Sasa mjitayarishe nyinyi na muombe usiku, kwa sababu nyinyi ndio nitaanza na nyinyi asubuhi kuwafungulia the Lord's table, okay? Ili tunapoingia the Lord's table, nyinyi wote mtakuwa mmeunganika, kwa sababu kesho, na niufungue masikio yako kwa sababu leo, na mawazo yako kwa sababu kesho hatuna kitu tunafanya asubuhi. Breakfast, then tuingie the Lord's table, then nifunge conference, watu wafike nyumbani mapema. Mnajua tuko na watu wanaenda, yes, wale wana, unajua tuko na vijana wametoka Taita Taveta nyinyi. Mtaenda na wao kwenu. We, hata kama ni compassion, lazima watu warudi wapi? Home, kwa sababu ya Sunday services. Amen. I am so delighted to have you, our young people, in this place. And as your bishop, it is my desire that the next conference will be bigger and better than this. Na mkicheza na mimi itakuwa, naweza sema ikuwe Mombasa. Kwa hivyo, we, lakini kwa sababu hamchezi na mimi, Aya, mnikuje vizuri. Are we together? And I want also to thank the team, JCM TV team, Bishop Ben Ministry team, kwa sababu ya Kujitolea kwa sababu ya wanafunzi wetu na watoto wetu. Si tuwapigie makofi. Also, let us thank our team wakianziwa na Evangelist Bernard Gatuthu. Si tuwapigie makofi. Our admin Jeroge James, let us appreciate him. Let us appreciate Pastor Frank Mohea. Let us appreciate Pastor Kim from Limuru. And also let us appreciate our host pastor, Pastor Victor and Patricia. Let us appreciate them. Amen. Asanteni sana Pastor Victor for finding a good place for us. Si hii shule inakaa vizuri? It is a good school. Ndururumo High School is a very conducive environment for you and also for our learning. Amen. Na kwa sababu nataka twende na Rieng. Twende na nini? Na Rieng. Na siku ya leo our theme is a bit deep. Can you say living a pure life? Kwa Kiswahili sema kuishi maisha matakatifu. Now, is it possible for a young person to live a pure life? I'll be touching on living a pure life. Halafu nikikuja kumalizia nitaongea kuhusu sexual sin. Amen. These two areas that I want to touch on are the areas which are costing young people lives. Haya maeneo mawili ambayo ninaguzia, maisha ya utakatifu na dhambi ya usherati. These two areas have costed us young people from reaching their destination. Listen to this. We have our plans as men. Tuna mipango yetu kama wanadamu. But now life has a script written by destiny. Tuna mipango yetu kama mwanadamu. Tulikuwa tunacheka na Pastor Victor na mke wake mahali tulikuwa tumeketi. Nikawaambia watu wengi sana hawaishi maisha waliyosema. Wanaishi maisha ambayo destiny iliandika script. Our ushers, mnaweza keti, I will understand you. Keti tu mahali huko. Thank you. Let us appreciate them. Ili pia na wao wanisikize, si ndio? Listen. We have the desired life in the plan of a human being. And then we have a script written by destiny. Kama saa hii nikikuja kwenu, wakati nilikuwa naongea na Reverend Joy, nilimuulizanga, uliulizwa na mwalimu, what would you like to become? Akaniambia alisema model and fashionista. Script ya destiny ikamwangalia. Right now mic ikizunguka hapa, niwaulize, what would you like to become once you grow up well? Kila mtu kuna kile anasema kwa kichwa chake. My wife alisema nataka kuwa fashionista na model. Sasa ona, ni bibi ya askofu. Mimi mwenyewe niliulizwa shule, Benson, what would you like to become when you grow up? Nikasema neuronautical surgeon. Anaitwa nani? Neurosurgeon. Sasa angalieni.
Sasa angalia, mimi ni askofu alafu weekdays nauza kafagara. Kila mtu hapa akona kile anatamani kufanyika. But now there is a script written by destiny. Hey, wengine wenyu saizi ukizungusha microphone hapa hakuna mtu anaweza taja kitu kidogo. Nyinyi wote, hata ukizungusha mic hapa hakuna mtu atasema anataka kuwa mtu wa butchery. Lakini maybe destiny imekugojea hivi. Utasikia jina yako mpaka uzeeke. Kama utathimira kilo, kama wira mutura, kama wira budha, utasikia jina yako inatajwa kila siku. There are others wanasema I will become a doctor. And it is good to have the right desire about your life is the best thing. Let us appreciate Archdeacon Eric, tumpigie makofi. Karibu sana Venerable. Praise the name of the Lord. There is a script written by destiny. Now, inaweza fanyika sitakuwa kile ambacho ninasema. Sahi ukiuliza madaktari hapa ni wengi sana, doctors. Lakini destiny inakuangalia hivi. Inauliza, unajua daktari anakuanga daktari akiwa na A, clean A. Destiny inakuangalia mpaka inasikia ukisema doctor, na ukitoka shule saa hii hata wewe unajua ulifika nyumbani ukiwa na D. Destiny inakuangalia hivi. Ati what would you like to become when you grow up? A doctor. Destiny inasema really? Mundu na D nyumba Ngai wa matinde. Because destiny has a response. And also the life that we are living now depends on you. Ile majibu utapatiwa na destiny ni kile unaisema kuhusu. Destiny has got a script. Bwana Yesu atukuzwe. Hata wamama wengi wameketi hapa, ungewauliza destiny hawa, hata wale wazazi wamewaleta hapa, ungewauliza walikuwa na kile wangetaka kuwa. But now ni ukweli sitafanyika daktari, because kile ambacho kinamaliza vijana haraka ni over expectations. Na mimi nitawaambia ukweli vijana wangu, reduce your expectations about life. Reduce your expectations about life. Kama unafikiria utakuwa kitu fulani, usijue kwa sababu ya hicho kitu. The only thing you can choose is to live a pure life. Either utafanyika daktari ama hapana, una maisha matakatifu. Na kile kingine ambacho utafanyika, utaingia vizuri na uweze kuingia na kufanyika kwa utakatifu. Pure life. What does the Bible say about pure life? Praise the name of the Lord. In the book of Romans chapter 12. Warumi 12. Kwanza nataka wacha nitasoma tu evangelist, usijali. Listen. Romans chapter 12 from verse 1. Biblia inasema hivi, acha nisome kwa Kiswahili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. What shapes direction? Direction of a young person is shaped by a spiritual constant behavior. Mwanarika anakoelekea Anaongozwa ama anapewa mwelekeo na tabia za utakatifu zinazofanyika kwa kufuatiliza. Praise the name of the Lord. Unaelewa? A spiritual behavior that has consistency. Hakatizi katizi. Na ndio maana Paulo anasema, ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe ya utakatifu, kwa sababu hiyo ndio dhabihu ambayo inakubalika. Let me tell you, my brothers and sisters, there is no future without holiness. If there is something that a young person can choose for your own good and sake, it is holiness. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kabisa hii dhambi ni mzuri, lakini sitaitenda kwa sababu nahitaji kesho. Because there is a certain behavior that can rise in you today and block the destiny tomorrow. And some of us who are speaking to you here, we are not angels. We are products of a rectified mistake. Sasa mnafikiri mreciria ndĩramũhunjĩria haha nĩ mathagu thinĩkĩrĩte? Atĩ ngũrĩkia haha mũigue ndahũra mathagu papa papa ngue mũtumia wakwa aikarĩre gatitira. Atĩ tũinũke. Your bishop is a product of a rectified mistake. I am not serving God as an angel. I am serving because there is mercy. Praise the name of the Lord. I am serving God because there is grace. The amazing grace that saves men from the sinful world. But now as a young person, you have an opportunity of not committing the same mistake that has costed many. Wewe uko na nafasi, na ndio maana tunakuleta hapa, tunakaa na wewe ili tukueleze ya kwamba kuna dhambi unaweza jizuia, na hiyo dhambi ndio ilicost maisha ya wengine. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio ilicost maisha ya wengine. Right now, mimi ungeniambia ningekuwa askofu wa makanisa, tungekosana. Because the world is so catchy. Dunia ina mambo marembo. Wacha nikwambie, hata mimi hapa saa hii najua kuna vijana wengine hapa wameinfluensiwa na dunia. Hata kuvaa wanavaa vile wanaona vijana wamevaa huko kwa mavipindi za TV. Sio vile ambavyo wamechoose kuvaa. They are being influenced because the work of the world, it is to influence people so that they can run away from destiny, kwa sababu dunia haitaki ufike. And it is very easy to enter into your destiny. Ni rahisi sana kuingia katika hatima yako. Hatima itaingiwa na watu watakaojinyima. Destiny will be entered, will be tested by people who will do as Apostle Paul is saying, sacrifice yourself for holiness. Bwana Yesu atukuzwe. Jitoe. Unajua kujitoa ni, it is a decision. And we cannot force you. Saizi najua kuna mtu anasikia nikisema watu wawe watakatifu. Aria fio, koga fio. Na already wamepanga hapa. Wamepanga. Sisi tukiachiliwa kesho hatutaenda direct nyumbani. Hapa najua kuna wengine. Lakini sisi hatuna uwezo wa kukuzuia. Lakini the repercussion of a sinful nature is so bitter. Uliza wale vijana tayari wameonja tabu ya kuingilia gayism. Wengine wanatembea na kando. Ukimuuliza atakwambia Singekubali mtu aguze ama aniingie kutoka nyuma, because the repercussions are painful. Just ask people who are fighting masturbation. They will tell you, this is the wrong thing that I tried. And before you enter into a behavior, angalia repercussions. Shida ya hii ni nini? Praise the name of the Lord. Shida ya hii ni nini? Enda utafute vijana, enda mahospitali zilizo karibu na kwenu, uangalie watu young. Siku hizi mpaka ARV zinakujiwa na vijana wadogo. Hata si wanatokea hata kwa TikTok live wanasema mimi nakunywanga ARV. Uwaulize swali, watakwambia heri singeingia hiyo lodging. Kama ningalijua singeingia hiyo lodging. The genesis of a sin can be controlled, can be tamed and blocked by holiness. Mwanzo wa dhambi huwa unasimamishwa na nini? Na utakatifu. Na utakatifu ni kuchagua kuishi maisha ya utakatifu. Na ndio Paulo anawasihi Warumi, anawaambia kama ikiwezekana, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hey, Bishop, wewe hubiri tu. But mi kabla nirudi shule, I must break my virginity, nisikie vile wamama husikia. Utasikia vile wamama wanasikianga, lakini na wewe. Lakini na wewe hiyo gharama. Unajua vijana hawawezi ona. Unajua vijana, shida ya vijana ni moja. Dunia inafunganga macho ya vijana haraka sana. Haraka. Vijana ukiwauliza wanaonanga hapa. Na ndio maana hata Mkikuyu akasema kama mzee amekalia kiti anaonanga mbali kuliko kijana akiwa juu ya mti. Because a youth does not see tomorrow. Vijana wanaonanga kama tunaishi leo tu. And I told you yesterday, responsibility are on the way. Hiyo virginity tunataka kuvunja, utashindwa hata sasa na rĩkorwo nĩ ndakirĩrĩirie ĩ, korwo nĩ ndamenyaga gũtũraga ũũ. Inaweza kuwa tamu leo, lakini itakuwa chungu kesho. Praise the name of the Lord. Itakuwa chungu leo, tamu leo, chungu kesho. Because I told you things are defined by time and seasons. Na muda bado unasonga. Wale wa headquarter, mahida no maradhi. Hiyo ni slogan yetu headquarter. Mahida no maradhi. There was a time ulikuwa mdogo, ukaanza kutambaa, ukaanza kumea sehemu zingine za mwili. Hata wewe ukijiangalia ukiwa bafu unaonaga ndi mutumia leo. Mimi ni mwanamke. Sasa bado hujakuwa mwanamke. Haha, inakuja. Inakuja. Saizi ukiambia wasichana wana wako hapa, kuna siku utakuwa unaangalia stretch mark, unaona ukikaa zebra wanastuka. Unaangalia unaligo ngai, haha ndagunyarire ri. Mkunjo imetoka hapa na ikusumbui. Hati saizi mnachunga tu shape na nini na nini. Ipo siku inayokuja tutakuendesha kama mtungi hivi hivi mtungi. Tutakusukuma kama mtu gagutindikaga ta mutungi uguo. Urathiũrũrũka wega na nduregonya. Wĩ gabũbũ wĩ kahũmbũ. Praise the name of the Lord. But before that time comes, ni nini kitanishikilia? Ile siku sitafanyika daktari, will I give up with life? Ile siku sitafanyika neurosurgeon, will I give up with life? Ile siku sitafanyika pilot. Bishop, mimi nitaendesha ndege dunia hii. Kuna siku itafika ukose hiyo ndege, ubaki tu kuendesha ukikula maharagwe. Kuendesha haitakosa, lakini ni ukikula maharagwe. Hiyo siku ni kuachilia, nitaachilia matumaini Kuhusu maisha. Hapana, nitakumbuka niliweka utakatifu. Holiness shapes your direction. Living unholy life, kuishi maisha yasiyo na utakatifu, huwa yanakunyima na yanaiba mwelekeo wako. The only thing that can steal the direction to your destiny is living unholy life, maisha ambayo si ya utakatifu. We vuta hiyo bangi kabisa. Bishop hata kuambia uache. Yeye anajua repercussions. We kula hiyo mogoka tu, jifiche kwa shamba, kula mogoka kabisa. Ipo siku hiyo mogoka itakuleta kwenye tuko. Unajua watu wanafikiria kujificha katika dhambi ni kuzuri. Hiyo dhambi kuna siku itakuleta mwangazani. Itakuleta. Kwani unafikiria ukipata mimba utakuwa unaacha mimba nyumbani unakuja church? Praise the name of the Lord. Ate siko jetererai niki ureka ndi muciĩ ndĩrenda gũkonora ihu tũthiĩ. Hatunaiacha mahali kwa wardrobe alafu ukirudi unaiweka. Kuna dhambi ambazo ni tamu sana ukizifanya katika siri, lakini zitakuleta kwenye tuko. Zitakuleta. Haya, nikuulize kasichana, haya, unataka aje unidedicatie mtoto? Kwani ulipata? Na si nilikufunza uishi maisha matakatifu? Sasa utafanya nini? Mimi hata nashindwa. Baba yake ni mteso na alisema hata sijui. Sasa mtoto wako hapa, alafu wewe ni mweupe, katoto ni keusi kabisa. Ama wewe ni mweusi, katoto ni keupe kabisa. Brother zako anakaita wewe mzungu. Ama ni keusi na nyinyi ni weupe kwenyu, wale wanyakairo. Ni sawa, lakini ninakuuliza maswali mawili. Sasa tutafanya nini na shule? Mi bishop sijui hata mimi. Na wazazi wako wanasema nini? Wanasema hata hao hawajui. Hata sisi kama kanisa hatujui. Kuna siku utafanya dhambi zikuingize hapo kwa hatujui. Kwa sababu huku tuita, ukienda kupiga manduru huko kama wazimu. Bishop, mimi naomba jina langu liandikwe kwa Lord's Store, niwe nachukua unga juu mzae amenitoka. Kwa nini? Alijua ninakunywa madawa za ARVs na alijua nilipa. Before that time comes, what can shield you from going to that direction? Holy life. Utakatifu. Maisha ya utakatifu. Kabla tukutane na wewe hivi. Bangi imefika batiani ya kichwa. Nachungulia watu. Nachungulia watu hivyo, Yani imagine hapa how good it is and pleasing when you are serving God. Alafu tuone watu walikuwa naimbia Mungu hapa. Watu walikuwa narukaruka mpaka wanaogopa watu. King'ori. Yani mpaka maisha. Who deserves a life inakaa namna hiyo kwa sababu tu ya kusema mimi sitaki bangi. Halafu unajua uzuri, mnajua ya kwamba bangi ni mbaya. Polisi wanaichukia, watakushika. Dunia inajua utakuwa wazimu. Kijana bright, msichana bright, tumpoteze. Yule daktari alisema tumpoteze. Kama unataka kuwa daktari, kaa vile madaktari hukaa. Kama unataka kuwa pilot, kaa kama pilot. Toa Pornhub kwa simu yako. Pilot hawezi ona ngono akiendesha ndege hewani. And listen, huwezi tuambia unataka kushinda uovu na unapenda lifestyle ya watu waovu. You cannot cast a demon out while you still enjoy their lifestyle.
Wezi. Kama unataka kuwa mtu wa heshima, kaa vile watu wa heshima hukua. Hebu imagine sasa wewe, hata wewe unaweza amini nani? Daktari unapata na suti na hiyo inaitwa nini? Stethoscope. Na kabuti mzuri anakuongelesha kwa kizungu. Hi, how are you? My name is Dr. John. Welcome to this hospital. Can I help you? Welcome. Unajua huyo mtu kukuongelesha unaaminigi unapona. Hata hiyo kukuongelesha unaanza kuona uponyaji. Utapona. Hebu imagine uende hospitali ukute mtu daktari ako na kabuti, stethoscope hata ameiweka hapa na ako na sigara kwa atiriri. Atiriri Mwangi. Haha he mundu woka arenda guthinjwo. Ingira kuria njuke nguthinje. Hata language yenyewe peke yake. Ingira njuke nguthinje. Uga ni kagagio. Okay. Yaani unashindwa anachinja kuku. But ile tabia unatuonyesha saa hii inathibitisha ya kwamba utafanyika kile ambacho unasema na hapo mbele. Mimi nikikuwa mkubwa nitakuwa bishop. Bishop mgani amesaga? Umesaga, umevaa nguo bage, hunyoi nywele, umeweka meno moja ya mabati. Hapana, niambieni ni bishop mgani huyo? Ama mnafikiria sisi hatuna pesa ya kuvaa manguo bagi? Ama mnafikiri mimi siwezi weka meno mbili za mabati? Si ninaweza. Wasichana, bibi mgani wa askofu anachora mgongo yote maua? Nani anaweza oa msichana ambaye amepumbazwa na dunia mpaka ameandika jina ya mtu mwingine hapo? Wewe unaweza oa bibi? Wewe unaitwa Benson Kamau, alafu hapa unaona ati Pato Blayo. Kuna tabia zingine mtafanya mkifikiria nyinyi ni wadogo, msahau maisha yanasonga, mmegojewa na hapa mbele na reality itakugonga. Niliona msichana ati amependa mtu. Sasa wacha huyo msichana, mimi siwezi andika jina ya huyu kwa mkono yangu. Ati Reverend Joy. Na akiweza tajirika niache yake Mungu. Haya haya haya. Alafu wewe ni kuoe unaitwa Susan Wanjiku, alafu upatake hapa Reverend Joy. Na mimi siku hiyo mpaka sio bishop niliguruka. Niliachwa nikaguruka. We niambie tu uende ufunue mgongo ya bibi yako, mumeoana, hamjawahi onana, siku ya kwenda honeymoon ufunue mgongo upate hapa kimemia. Niambie tu ukweli, kwa sababu vijana mnafanya mambo kwa kutojua kuhusu kesho. Hiyo nitawakemea msikie kuniua. Nyinyi ni Gen Z, nisalimieni lakini nitawaambia ukweli. Ati unakuta kijana anaandika jina ya msichana. Jina ya msichana. Ati mko na mtu yuraino anakojoa hivi. Unaona ati siku. Alafu maisha ikuendee msege mnege uoe Emily. Guys, mambo mengine jichunge. There is a certain guy aliandikanga kwa akiwa mdogo tu, vile watu wanachezaga mchezo. Kwa sehemu nyeti akaandika Adidas. Sasa alikuwa anafikiria ataishi akiwa mdogo. Kila msichana alikuwa anaoa, akienda kuoga anaona inasoma AIDS. Anamuacha. Sasa ilibidi aishi kuelezea wasichana. Usiniache. Naambiwa na kwa sehemu yako nyeti imeandikwa AIDS. Anawaambia ikisimama inasomanga Adidas. Who has that time?
Nani ako na masaa hayo ya kugojea mtu aliyefanya makosa tuanze kurekebisha makosa wakati muda umesonga? Gonga gonga jirani, mwambie wacha upuzi, ishi maisha ya utakatifu. Praise the name of the Lord. Nani ako tayari kuoa msichana ako na kipini kwa mapua? Najua wengine wenu mlichomoa juu mnakuja conference. Nani? Kwani ile kipini tunajua ni ya kuvuta ng'ombe. Ati msichana ako na kwa mapua, kwa hapa ako na kipini hapa kwa mdomo, ingine imeshika hapa, ingine siku hizi wanaweka kwa meno, ingine mnatoboa. Yaani mpaka unashindwa huyu akikufa nitamzika ama nitampeleka kwa scrap metal. My brothers and sisters, some things might not cost you today. Ati wengine wanatoboa mpaka nipu. Oh, mnajifanya hamjui. Nani wengine ni makipini mmeacha nyumbani. Anatoboa, nani atanyonya mama? Ako na shimo ya Mungu na mashimo ya kudungwa na mtu. Some things can only be controlled by living a holy life. Sasa nikuulize, si uvae tu earring moja? Ni za nini earring 8? Yaani unatoboa mashimo mingi mpaka ukikuwa mama unazichomoa. Mpaka ukiwa na bibi yako kwa barabara, ka upepo kanaingilia kwa unasikia unamuuliza nikio uragua mirori, ni marima ma gutu. And there are some silly mistakes that cannot be rectified. Kuna ujinga hautarekebika. Wewe cheza na vijana hapa. Unajiona sana wewe, unajifeel sugar. Ati jua vijana wote ni wewe wanataka. Ati sasa ati kwa simu yako unalinga kwa sababu uko na boyfriend watano. Ati mimi nikipata mimba juu mimi ni young naitoa. Let me tell you, abortion does not make you a girl again. You become a mother to a dead child. And that is the fact. Kutoa mimba haikufanyi kasichana tena. Unafanyika mama ya mtoto aliyekufa. I will tell you the truth. Askofu wenu nitawaambia ukweli kwa sababu askofu wenu isipokuwa ni Mungu hata yeye angemess maisha yake. Na mimi sitaki mtu apitie mahali nishaipita nikajipata kwa tabu. Nikajipata kwa shida. That is why we are being costed as a church. Kuwaleta hapa msome, mjifunze, mundu ndakaugage nderirwo. Praise the name of the Lord. Wengine mnajua kabisa hizo simu mmeshika, hizo nywele mmeshukwa, zingine zimetokana na dhambi. It will soothe you today, but it will haunt you tomorrow. Praise the name of the Lord. Wengine mpaka wanajidunga vipini kwa sehemu zao nyeti. Sasa ikufanyie nini? Ifanye nini? Ifanye nini? Tattoo unajaza kwa mapaja huku wapi? Na unakumbuka unazeeka tu. Chora maua ukiwa msichana utazeeka. Andu makonaga inagu. Muri niki haha waira uguo? Yari tattoo ndi muiritu. Wai tondu ndirona kinagu ni. Siku zinakuja vijana. Wewe andikeni lion tu hapa. Ti lion. Lion hapa. Wengine mpaka wanajiwaruza na msumari ati ndio akuwe na tattoo. What you cannot afford, leave it. Some things you'll pay for them in future. Sasa wengine wenu mko form 1 na mmeanza kukimbizana na madawa za kuwa weupe. Na maybe mwenye anakutaka atakutaka na huko mbele ukiwa mweusi. Nani aliwaambia weupe ni urembo? No amwirire kweruha ni guthakara. Kweruha na ni kwaga gucama rangi. Kana kaba andu arĩa airũ nĩtũmenya Ngai nĩ arĩkirie nao na akĩmahaka rangi wega. Nani alisema weupe ni urembo?
Siku hizi unaona msichana amekunywa madawa, amejidunga zingine ati akuwe mweupe. Alafu unasahau kuna mahali huwezi ingiza dawa. Si mliona mwingine alijipaka madawa za kuwa mweupe na akanona, alafu akazaa mtoto mweusi. You cannot change the internal. Huwezi badilisha huko chini. Ovary inajua wewe ni mweusi. Utatoa tu mtoto kama vile ulikuwa. Wengine wanajipaka mpaka unaona mishipa vile damu inaenda hivi juu ya weupe, wamesumbua ngozi. And the Bible is saying you are fearfully and wonderfully made. Hiyo inatosha. Sisi mshaona wanaume ati tunaenda ati wanaume wanaenda kuongeza na nyuma. Msichana mwingine alienda kuongezwa nyuma ikatoboka, akaanza kutoka vidudu akitafuta urembo ya nini? Wewe kaa vile huko duniani kuna watu wanataka kasichana kamkuki tu vile huko. Wachana na hii competition kubwa, wacha wanone wale wananona. Wewe ngojea siku yako ikifika uolewe, utazaa na utanona, baby fat itakuja. Mambo mengine vijana wanajisumbua nayo, hawajui kesho itawauliza maswali. Bwana Yesu atukuzwe. Kesho itawauliza maswali. Na mambo mengine katika maisha ya vijana itasaidika ukifanya nini? Ukiishi maisha ya utakatifu. Watu ambao wanaishi maisha ya utakatifu hawana haja ya kujichora maua ya nini? Wewe ni mrembo. You are already a rose. Wewe ni maua already. Ni nini hizo zingine mnataka kufanya? Mambo mengi niliona ati msichana mpaka na hii ati hii kanyama kanashikwa, anadungwa kipini. Sasa my friends, what for? What for? You are going, you are aging. Ni murakura. Watoto wenu watakapokuja kukuulizaga mam ni nini, utawaelezea aje hapo ulikuwa umeweka kipini ukiwa msichana kwa mkonyo? Utamuelezeaje? Vitu vingine ndivyo mnaona vikileta kansa. Praise the name of the Lord. Vitu vingine ndio mnaona vikileta nini? Cancer. Whatever that God did not design, leave it there. Vitu Mungu hakusema vifanyike, usivifanye. Vijana, ishini maisha ya utakatifu. Mwanaume si mtu wa kukimbizana na mambo yale yanafanywa na wasichana. Mwanaume niliwaambia jana ni kukauka. Sasa tunapigia mwanaume na siseme mkasirikie rasi. Ati uko wapi? Niko salon nasetiwa. Mwanaume anafaa kuwa msituni akichoma makaa anasema anasetiwa. Niko salon. Mnatoka nyumba na bibi yako nyinyi wawili mnaenda salon. Mimi, my wife can tell you and she can bear me witness. Mimi sijawahi enda salon kutengenezwa makucha. Mimi hata makucha yangu ya miguu naweza watolea, inakaa hivi. Sasa imagine mimi mwanaume nitatoa wapi masaa ya kukaa salon? Ati nawekelea mikono mahali hivi. Alafu hiyo mikono still ndio naenda nayo shamba Nyandarua. Nitaokotaje mayai ya kuku na kulima nikiwa na vidole sitaki zimepakwa mnaita nini? Gel. Natoa gel, masaa ya gel. Ati mwanaume ako 4 hours. Na hii miguu ingine kwa majina theruka hivi kwa salon. Kugurukaga. Unatoa wapi hiyo masaa? Na future itakuuliza maswali vijana. Ati unaweka vidole, unakuta ati watu wengine wanakuosha na mawe. Mwanaume ni kuenda mtoni, anatoa kiatu, hiyo mguu ya mtoni. Hiyo mawe ya nini? Unavaa viatu kama umesonga. Because time is very expensive. Time is very expensive. Hebu imagine masaa 4 tunatengeneza. Mimi kwanza zangu nakulaga na mdomo. Ona sasa vile zinakaa. Kwanza zinanisaidiaga sana wakati niko na stress. Ndio nazikulanga. Sababu sasa nitatoa wapi vitu vingine msifikirie ni raha. Wa jameni. Kuvuta shisha sio raha, ni kansa unaweka kwa mwili.
Nyinyi wenyewe ndio mnaonaga sigara imeandikwa na pakiti ya sigara inachorwa mapafu, imegonjeka, inatoa uzaa na iko na kansa. Na unaambiwa hapo uvutaji wa sigara huleta kansa, na hiyo kansa ndio unataka. Zile vitu expensive ndizo mnataka za kuharibu mwili, lakini ile kitu cheap hamtaki. Unaona kijana kabisa hapa na ako form 2, form 3, hata akipata pesa kidogo anakimbilia kanyagi, na supu kikombe ni shilingi 5. Yaani unaacha ile kitu inaweza kusaidia mwili, uchukue ile itakuua. Supu ni shilingi icio, iria gikombe ni 10, na githiete muno kuria kigoro ni 30. No ndũngĩenda iria, urenda kindu gigwaturanga mahuri maku na ini. Ndio mnaona vijana wanakaa wanaanza kufura huku, mnafikiria ni kunona, ni mahuri maradhi, ni maini inaenda. Wewe ufikiriage brother yako ni kunona na ni kuenda anaenda. Praise the name of the Lord. Because nowadays they are not selling what your grandfathers used to drink. They are using chemicals. They are using ethanol and methanol. Hiyo ndio mnauziwa. Ndio unaona mtu anakunywa 20 shilling analewa kuliko mtu amekunywa kireti moja. Siku nyingine nilienda kwetu, nikasema juu ni sikukuu, acha ni treat jeshi. Sasa nikasema acha sasa mimi unajua si, nikasema nyinyi wewe si mnaishi hiyo maisha sawa. Wakaleta pombe ya bei kali, hawakunywi. Anakunywa anasema mimi hii sisikii kitu. Na ukiangalia anakumaliza anamaliza chupa na anakunywa bila maji. Na namuuliza unaenda atia? Nekera Mary nguonie. Baada ya dakika 2 analetwa na hurubaru. Eti gukwiraga ngwira omba. Na saa hizo ulikuwa umemnunulia 5,000. That is how wicked the world is. Dunia inakugojea hivyo. Wasichana wetu, wacheni kuona maisha ya mbaba zikiwa mzuri. Wacheni kututamani. Sisi ni shida kwenu. Wale wanadate wazee wa wenyewe hapa. Hapa. You are very useless. You are very useless. That man cannot leave his children or the wife for you. Anakutumia juu uko na joto na wewe ni mtight. Yes. Mimi nitawaambia ukweli. Si mnajua huwa siwafichi. Ni mwezi mmoja tu kwa gari yake hiyo inakubebaga. Uone kengine pia kamekaa hivi. Ni nini? Akona mwingine nimemuona kwa gari yake na huwezi fanya kitu. Na already umekuwa used and dumped. Why don't you desire to live a holy life? Why? Mimi nitakununulia simu na nikutumie, kwanza nikutumie vibaya. Yaani mnataka kuishi maisha kama hiyo, watu wa Mungu? Wasichana wetu, mnataka maisha kama hiyo? Wachana na maisha ya leo, kuulizangwa ni kuweke wapi? Unaona ni Saturday, kasichana kamelala dunda, kameparara, kamepigika, kameshika kasweta hivi, bagi iliibiwa usiku. Kanaenda kakiulizangwa na kuweka wapi? Na kuweka. Si ufurahi siku itakapofika Mungu akupatie mume wa ndoa. Mkitoka nyumbani vile tulitoka na Reverend Joy, anakalia kiti yake hapo, tunaenda tunarudi tu mahali tulitoka. Lakini sikuenda ukiulizwa na kuweka wapi? Nasema niweke hapo lakini utagoja kidogo nione kama kuna mtu ananijua. Kwa nini uishi kama mkora? Alafu unaona kasichana kamekalia nduthi kama ka helmet wa kanaenda kunasma hangover na kukunywa mapitu huku. Alafu kansa inakuja kabla uzeeke. Praise the name of the Lord. Ati mi bishop namezaga family planning for what? Miaka 14 unamezea nani family planning? Alafu hata kabla ufike masaa ya kupata wakati wa kupata mtoto, tunasikia ulitolewa womb. Sasa unaishi kwa hii dunia kupayuka na ni wewe. Wengine mnaenda kujiweka coil kama wazazi hawajui. Na nyinyi tu vijana, nyinyi ndio mnawadanganya. Nyinyi.
Nyinyi tu vijana mko hapa, mtapewa kaswende kupewa. Unakuona kanisani Ngai wakwa, Ngai wakwa. Hata kama hatujasema uzunguke, ni wewe unajizungusha. Ngai wakwa wi wa magegani. Akwa ndurute guoko mũhuko mũrũ wa ithe witũ wĩine wega. Na hizi vitu ziko ama haziko? Praise the name of the Lord. But these things will happen if you won't live a holy life. Ndio Paulo anasema. Paulo alikuwa ameonea hii kitu mbali sana. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo anasema nini verse 2? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. That means by living a holy life, you begin knowing God. And the Bible says, knowing God is the beginning of wisdom. Kuishi maisha ya utakatifu hauhitaji kujiforce kujua Mungu, anajileta. Na niliwaambia jana, those people who are living a shallow Christianity life are open for attacks. Vijana wale mnaishi maisha ya hapa juu juu ya utakatifu, you are very open to attacks. But people who are deeper in spirituality, hata kucheza nao ikuangi mchezo. Angalia wale wasichana hapa wanajulikana wameokoka na hawatakangi mchezo. Hata mkienda games wanakaa peke yao na huko na kujikinyaa meno na Cyprus. You better be lonely and reach your destiny than have a company which will cut short the destiny. Ati mbogi. Ati mimi nakuwa na mbogi yangu. Mbogi. Mbogi inakuvutisha bangi vijana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukuhura mtu wewe. Praise the name of the Lord. Utapiga kichwa. Kuna majamaa wa kwetu walivuta bangi wakiambiwa tu wacheni, wacheni. Kichwa ikachapa. Sasa walikuwa wananunua bangi wanaambiana waingie choo. Hizi unajua choo za kwetu ni za shimo ile ya kwenda na huko. Hapo wanaambiana sasa tutavuta bangi, tukivuta bangi tunarusha moshi kwa shimo ya choo, alafu tunaangalia kwa mlango kama polisi wanakuja. Bangi ilishika. Sasa walikuwa wanavuta bangi, wanarusha moshi nje, wanaangalia polisi kwa shimo ya choo kama memory imefanya nini? Wengine walivuta bangi, ndege ikapita. Ndege imepita, wanaambiana ile ndege imebeba prezo bwana. Ndege ile ikuite president. Mwingine anasema maheni, tiga maheni we. Mwingine anamuuliza roga ni maheni niki? Korwo ekuite Ruto ĩgĩtongoretio mbere nĩ nduthi. Ima vitu ni mbaya. Praise the name of the Lord. Ima vitu ni mbaya. Kenyatta alienda Mathare akapata watu walivuta bangi. Kenyatta akaanza kuzunguka ward, anawasalimia, habari yako, unanijua? Hapana. Anaenda kwa mwingine. Hao watu walikuwa wamevuta bangi wakakujikusanya wakasema mundu uyu araturia turi u. Kenyatta akarudi akawauliza, mnaulizana mimi ni nani? Kenyatta akamwambia, mimi ndiye Jomo Kenyatta. Mmoja kama akacheka akamwambia, wewe mzae, wacha ujinga, pewa kitanda. Hata mimi nikikuja hapa nilikuwa najiita Nelson Mandela hapa hapa hapa. Pewa kitanda mzae, tupewe dawa. Huyu mwingine akamwambia, kwanza mimi nililetwa na gari moja. Ona wewe umeletwa na gari ngapi? Hata hajui ni rais. Maisha, mambo haya yapo. Maundu maya makuguruka meho. Bwana Yesu atukuzwe. Mnataka kuishi hiyo maisha? Jamaa mwingine alivuta bangi akiwa kwa kanyumba kake akaanza kupiga nduru. Woi babi. Mami, andu maugaga ndi ngũthũire. Andu maugaga mami ndikwendete mami. Mami andu maugaga niĩ nginya Ndikwendete. Mami, oka, oka mami. Wona nĩ ndagũciara. Oka mami na mwana nĩ mũhiũ. Oka ũyũ. Sasa wazazi kufika huko amwambia Mwangi, tokero hehe rĩrĩ no tige ũrimũ. Jamaa amejisaidia kwa kitanda inatoshana hivi. Anasema ni yeye ni mtoto amezaa. Na hii mambo iko. Ukitaka kufika destiny yako ukiwa hivyo utafika. You know sometimes vijana mnafikirianga tunawaambia haya mambo tuwatishe. Hakuna mtu anakwambia kitu akutishe. Tunakwambia ukweli uliopo. And if you want to believe, wacha niwaambie, ukitaka kuamini watoto wetu, I know some of you, lakini hafurahii vitu vingine. Katoto ni kazuri juu hutaua, hutakaua, lakini watakwambia I lost a step in my life. Hei kinya ndateire muturire-inĩ. Vijana, wacheni kuvua suruali hamjanunua. Wacheni. Gojeeni mpaka siku ile utamuoa. Hata sio kuvua, ni wewe unamwambia. Gojeeni. Ni mimi nitawaambia ukweli kwa sababu mimi ni askofu wenu. Na mimi sinanga aibu as long as utafika kwenye nataka ufike. Mimi sinanga aibu. Wacha watu wasema na huko Bishop Ben hahubiringi spirituality. Kwani ni nini nasema? Nitakuhubiria mambo ya roho ya roho ya roho, nisahau kukufunza ya hapa, ukufie pale mbele nikuje kukuzika. Hiyo ndio furaha yangu. Wasichana msikubalie hawa wavue suruali hawajanunua. Unasikiaje hata wewe ukiwa kijana ukivua suruali ya msichana na imenunuliwa na mama yake? Si ungoje siku ile utamuoa. Wewe ukuwe in charge wa nguo zake, urembo wake, nywele zake, unaenda kuguzaguza nywele hujashukisha. Hey, unakaa vizuri na pussycat. Na hata hujui alisonewa wapi. Ambia kijana aliye karibu na wewe, wacha ujinga. Lazima tufike kesho yetu. Praise the name of the Lord. Wasichana, kama umekaa karibu na kijana mwambie nigoje kwa destiny. Kama utafika tuonanie wapi? Kwa destiny. Hii mapenzi ya ujinga yana huko mtaacha. Hii mapenzi ya ujinga yana huko mtaacha. Bwana Yesu atukuzwe. Hii maisha ya kupelekwa tumikahawa tuko na majina ya Mungu yote. Gojea, Mungu itafika wakati atakuleta katika maisha. Umegraduate, umepata kazi. Umepata kazi. Hata heshima utapewa. Hata heshima. Wacha kupelekangwa hoteli unaenda kama umesalimia mwenyewe. Unapelekwa hoteli unaenda kama umesalimia mwenyewe. Ithe wake go. Tinagia ukarara na tuboco. Enda hoteli ambayo upelekwa hoteli hata hujui mwenyewe na hujawahi muona. Hoteli unaingia, Kwanza ukiingizwa hoteli unaona speaker kama hii. Pelekwa hoteli huoni speaker lakini unasikia manyimbo za saxophone. Sio hoteli unaenda unakuta speaker kama hii imewekwa hapo chini. Hiyo wakati itafika. Sisemi ni vibaya kwenda hoteli ambazo ziko na tumajina kama Upendo Hotel, Mvumilivu Hotel, Hakioboyo Mwea. Tuonage Kioboyo arakurugira wi haria hindi athondeka starter. Hapana. Mvumilivu Mswahili akasema hula mbivu. Wale hawatavumilia watakula mbichi. Na ni chungu. Ambia mwenzako ni chungu. Living a pure life. Paulo anasema kuishi maisha matakatifu hautang'ang'ana kumsikia Mungu. Wakati tulikuwa tunaomba hapa jana, ulikuwa unaona vijana wengine wanang'ang'ana kusikia Mungu. Na wengine Mungu aliwavunja vunja hapa wakiwa chini, hata Mungu anaongea na wao. Lakini wengine anakuangalia hivi, anashinda sasa hawa.
Wanatoaga wapi nguvu? Dua ya niki Ngai? Dua ya gwa niki? Karibu atuulize Bishop, ngoja, oh ni agwa. When you live a pure life, you don't struggle to know and understand God. The move is supernatural. Ndio unaonanga watu wengine hapa wanaimbisha, wewe uko pale unashindwa ni nini? Jiulize wewe ni nini? Hapa unaweza kuta wengine hasikii Mungu, hata haoni Mungu, na ukienda kwa bagi yake utapata condom. Nili ukaigua Ngai wina mibira bagi. Ati ni ya nini condom? Na nyinyi wachungaji muwe mna search bag za hawa watu. Ni ya nini? Ah, ndui kuu kiria. Kuu conference no ngwire. Nikio nguite matharaita. Nio no ngwire. Wacha nikwambie utagwira, lakini maisha itakugwira. No ugwire naguo muturire. Remember, sikiliza hapa. Kumbuka hivi. There are things we call destiny devourers. Destiny devourers. Na destiny devourers wao ni wale watu hutafuna kesho ya mtu, na wengine wako hapa. Agents of Satan and doom. Kazi yao si ingine ni kutafuna kesho yako, kwa sababu already walitafuna yao. They are called destiny devourers. Mimi karibu nikutana na kimoja kingenitafunia kesho yangu, Mungu akaninasua. Kabla ufike hapo, kabla ufike, fanya kama vile maandiko yanasema in the book of Proverbs, jinasue vile ambavyo swara hujinasua kwa mwindaji. Na nitafanya hivyo kwa namna gani? Kuishi maisha matakatifu. We all know sex is very good. Na hiyo ndio niliwaambia sitawafunza kitu kingine, kwa sababu mwanarika hupotea kuanzia hapa mpaka hapa. Hakuna mgongo ishawahi sumbua mwanarika. Te mwanake ucio aninite mgongo wake. Hakuna mabega ishawahi kuweka katika dhambi. Hapa. Hapa. Kuanzia hapa mpaka hapa. Wengine wenu mkitolewa hii kinyama hapa na kiwekwe vizuri, mtamaliza shule. Vijana hawasumbuliwi na kitu kingine, ni hapo. Juu hapo hata ndio panafanyanga uvute bangi, kwa sababu mnaenda kwa nyumba unafikiria hamuwezi keti bila kulewa. No muoroto no handu hariko. Mkivuta bangi mnajiambia ati ndio mkue hai. Hiyo nyumba mkianza mapenzi mupelekane cloud 9. Mtaenda hiyo cloud 9, lakini nao kushuka. Hiyo cloud 9 unataka kwenda hiyo, mkimwambiaga kill me, say my name. Majina yako yote ataitaja. Say my name, say my name. Nasema Brayo, say my name, Brayo. Chop my money. Na ni dhao, uko na dhao, unamwambia chop my money, dhao. Na ulipewa na baba yako. Atunaenda unavunja 250. Kwa dhingira ya matope, radio ni Sonitec ya kuweka speed Bluetooth. Tindi unamwambia chop my money, unarusha 250, chop my money. Say my name, Brayo, oh, Brayo, Brayo. Utakufa vibaya sana wewe. Maisha matakatifu yanakukataza tabia gani? Tabia hiyo. Lakini hata nyinyi seriously. Lakini hata nyinyi seriously. Let us resonate. Niwaulize swali. Mtu anaishi kwao. Wanalala kitanda moja na brother zake. Yeye analala kitanda ya juu, brother zake kitanda. Underwear amenunuliwa na mama yake. Kiatu amenunuliwa. Huyo mtu anakusimamisha aje kwa barabara akwambia atakupea dunia yote? Acha nikwambie, mimi